Chuo cha Elimu ya Biashara CBE ni chuo cha serikali ambacho kipo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kinakwenda sambamba na miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani kilizinduliwa rasmi mwaka 1965 ikiwa ni mwaka mmoja baada ya Tanzania kuwa jamhuri. Chuo hiki kimekuwa taa ya ubora, uvumbuzi na ukuaji wa kutoa elimu katika sekta ya biashara na uchumi. Tunasherehekea urithi wa taasisi ambayo imeunda maisha ya wengi katika taifa letu.
Mimi ni mhitimu wa mahafali ya 23. Huu ni mwaka wa 35 toka nimehitimu katika chuo hiki. Nilikuwa mwanafunzi wa metrolojia. Wakati huo chuo hakikuwa namna hii. Leo nimeingia karibu katika kila kona, nabakia nashangaa, nasema ndio hapa kweli niliposoma ama nimekosea. Kipindi nasoma mimi hata metrology walikuwa wachache na nilikuwa msichana pekee katika darasa hilo, lilikuwa na wanaume 25.
Chuo cha Elimu ya Biashara kilianzishwa mwaka 1965 kwa nia ya kutoa elimu bora katika biashara na uchumi. Kilianza na kampasi ya Dar es Salaam tangu mwaka 1965 kilipozinduliwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Chuo kikiwa na wanafunzi wapatao 30 kimeendelea na kukua na sasa ni taasisi maarufu yenye jumla ya wanafunzi 19,000 kwa kampasi za Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya na Mwanza. Kadri miaka ilivyopita, CBE iliendelea kupiga hatua katika kutimiza ndoto zake, ikiwa ni pamoja na kuongeza programu kulingana na mahitaji ya soko, ikiwa ni sambamba na kuongeza miundombinu kulingana na mahitaji. Kozi mpya zilianzishwa, vifaa vya kisasa vilinunuliwa na watumishi wakiendelea kujituma ili kuhakikisha ubora wa huduma unaongezeka. Kwa miongo kadhaa, CBE imepata mafanikio mengi ikiwemo kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi na wafanyakazi, kupanua miundombinu pamoja na vifaa vya kisasa vya kufundishia na kujifunzia. Ili kuhakikisha huduma inawafikia wananchi wengi, chuo kilianzisha kampasi nyingine za Dodoma mwaka 1983, Mwanza mwaka 2007 na Mbeya mwaka 2013. Katika kipindi cha miaka 60 ya utoaji wa elimu na huduma bora katika sekta ya biashara, chuo kimepiga hatua kubwa na kufikia mafanikio mengi ya kujivunia. Napenda kutaja baadhi ya mafanikio muhimu ambayo yamechangia ukuaji na maendeleo ya chuo. Mosi, ongezeko la programu na wanafunzi. Idadi ya wanafunzi imeongezeka kwa kiwango kikubwa kutoka 7589 mwaka 2018-2019 hadi 19,072 mwaka 2022-2023. Chuo kimeongeza idadi ya programu zinazotolewa hadi kufikia 50 katika kampasi zake. Pili, maendeleo na mapitio ya mitaala. Chuo kimefanikiwa kuanzisha mitaala mipya 15 na kufanya mapitio ya mitaala 32 ili kuendana na mahitaji ya soko. Tatu, utafiti, machapisho na mikutano. Chuo kimepata ufadhili wa miradi 9 ya utafiti kutoka taasisi za kimataifa kama vile Umoja wa Ulaya na Akademi ya Finland. Chuo kimekuwa kikitenga bajeti kubwa ya utafiti na machapisho. Katika kipindi cha miaka 5, chuo kimeweza kuchapisha jumla ya makala 288 katika majarida ya kitaifa na kimataifa na kuandaa mikutano 4 ya kitaaluma.
Ili kongamano lilianza mwaka 2016 baada ya serikali kusema inahamia Dodoma kufanya makao makuu. Kwa na sisi tulikuja ili kuweza kuangalia changamoto zipi zilizopo, lakini fursa zipi zilizopo Dodoma za kiuchumi na kibiashara. Kwa tulifanya mikutano mitatu ya kitaaluma ambako katika kipindi hicho mawasilisho 20 yaliwasilishwa. Lakini tulipofika 2020 tulianza kongamano la kwanza la kimataifa ambalo linaitwa Business and Economic Development Conference ambalo lilifanyika kuanzia mwaka 2020, ambapo dhima yake kuu ilikuwa ni biashara na ukuaji wa kiuchumi. Mwaka 2021 tulifanya jingine na ilikuwa linaangazia katika anga za ukuaji wa uchumi shirikishi kwa maendeleo endelevu ya Tanzania. Na mwaka 2022 tulifanya tena jingine ambalo lilikuwa linaangalia mchango wa biashara, uwekezaji na uvumbuzi katika mageuzi ya kiuchumi. Na mwaka huu sasa ndo tupo tunafanya kongamano la 4.
4.
Huduma za ushauri na kozi fupi. Chuo kimefanikiwa kutoa huduma za ushauri 9 na kuendesha kozi fupi 26 kwa wajasiriamali wadogo na wakati mwaka 2022-2023. 5. Maendeleo ya rasilimali watu na sera. Katika kipindi cha miaka 5 ya hivi karibuni, idadi ya wafanyakazi imeongezeka kutoka 407 mwaka 2018-2019 hadi 510 mwaka 2022-2023, ambapo 488 ni waajiriwa wa kudumu. Jumla ya wafanyakazi 78 wanapewa mafunzo ya muda mrefu ikijumuisha shahada za uzamivu yani PhD, uzamili, shahada za kwanza na diploma. Mafanikio haya yanaonyesha kujituma na ubunifu wa chuo katika kuboresha elimu na huduma kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla. Haya ni baadhi tu ya mafanikio mengi ambayo chuo cha elimu ya biashara kimeyapata katika kipindi cha miaka 60 na yanaashiria mwendelezo wa ukuaji na maendeleo zaidi kwa siku zijazo. Moyo wa CBE ni wanafunzi wake wanaoendelea na waliomaliza. Chuo hiki kinahakikisha kinatengeneza jumuiya yenye uhai ambapo kujifunza kunaendana zaidi ya vitabu vya masomo hadi kwenye uzoefu na maisha halisi na urafiki wa elimu na mazingira katika jamii.
Kilichonifanya niende CBE ni kwamba nilikuwa katika huu ushonaji. Nilikuwa nashona na nikawa nauza pia nguo za mitumba. Ila biashara yangu nikawa naona haiendi kama vile nilivyokuwa nataka. Katika tafiti zangu nikagundua kwamba mambo yangu hayaendi vizuri kutokana kwamba sikuwa na elimu ya biashara katika baadhi ya vitengo. Kwa hiyo nilikuwa na gap na vitu vilikuwa vinashuka. Kwa hiyo nikaamua kujoin na CBE. Nikawa nasoma huku nafanya kazi, nasoma huku nashona, nasoma huku nashona.
Tunaposherehekea miaka 60 ya ubora, tunatazama mbele kwa matumaini na malengo makubwa. Chuo cha elimu ya biashara kina nia ya kuendeleza urithi wake wa kutoa elimu bora ya biashara ili kukidhi mahitaji ya sasa na kuandaa viongozi wa kesho. Kwa kuliona hilo, chuo kimezindua dira ya miaka 50 ambayo itakiwezesha chuo kuendana na mabadiliko yanayoendana na sayansi na teknolojia.
Tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake thabiti ambapo anatupeleka katika maboresho, sio tu maboresho kwenye sekta ya biashara, lakini pia maboresho hata kwenye chuo chetu cha elimu ya biashara. Dira hii ya miaka 50 ni dhahiri itaakisi sio tu maono yake na serikali yake, bali pia maono ya Watanzania ndani ya kipindi hiki, lakini itachukua sisi mpaka miaka 50 ijayo. Nipende kuwafikishia salamu za dhati za Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Viwanda na Biashara, ambaye ameniagiza pia kushiriki katika shughuli hii ya leo pamoja nanyi. Anatambua jukumu kubwa la kutengeneza dira ndiyo linaweka misingi katika elimu ya biashara, lakini pia na ufanyaji wa biashara katika taifa letu.
Tumeipa jina la CBE Vision 2074 ambayo imeandaliwa kwa umakini mkubwa kama mwenyekiti wa kamati alivyoelezea. Ni dira ambayo inawakilisha maono na matarajio ya makundi ya wadau wote muhimu, kama tulivyoeleza hapo awali kwamba tumejitahidi kushirikisha, na hapa leo tumeileta ile draft baada ya kukusanya maoni ya wadau kuanzia mwaka jana, ili tuweze kuwaonyesha ile draft ili watuambie kwamba je, hii inafaa, hii ni maono ambayo CBE inaweza kufikia baada ya miaka 50 na ikawa bado iko ina umuhimu na ikawa relevant.
Miaka 60 ya ubora, miaka 60 ya ukuaji, miaka 60 ya kuleta mabadiliko, miaka 60 ya maendeleo. Hivi ndivyo chuo cha elimu ya biashara kilivyokuwa zamani, sasa na kitakavyokuwa baadaye. Makala haya yameletwa kwako na Chuo cha Elimu ya Biashara kusherehekea miaka 60 ya ubora.